Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited, ambaye ni watengenezaji wa bidhaa za asili, bidhaa za nywele, kinywa chako, lakini pia na ngozi yako kukufanya iwe salama na maridadi wakati wote. Ukiangalia nywele yangu unaweza pia usinielewe nini nakiongea, lakini ni historia ndefu kidogo kuhusiana na hii nywele yangu. Sio kwamba ninazungumza kwamba natengeneza vipodozi alafu nywele yangu mwenyewe haiko sawa. Hapana, hii nywele ilipata changamoto, na changamoto hiyo ilipatikana kwa sababu nilikuwa natumia vipodozi vikali kwa kuanzia kwenye kutengeneza nywele yangu, kuilainisha yani ili iwe laini, lakini nywele zangu zilikuwa zinapata shida sana kwa kuungua na hizo dawa ambazo nilikuwa nazitumia na sitazitaja kwa majina. Lakini pia nilikuwa natumia na vipodozi kwenye ngozi yangu, ambapo vipodozi hivyo vilikuwa vikali sana. Lakini mwisho wa siku nikiamini vile vipodozi nikiwa natumia kwamba ni salama, lakini kumbe ni vipodozi ambavyo vilikuwa vinaniletea uharibifu wa ngozi yangu pamoja na kichwa changu taratibu. Na mwisho wa siku vile vipodozi vilikuja kuniletea matatizo ya kansa. Na kansa hiyo ni ile ambayo kutokana na vipodozi ambavyo nilikuwa navipaka, kutokana na wataalamu niliweza kuwauliza, walisema kwamba unapotumia vipodozi vikali vyenye viambato sumu vinatembea kupitia kwenye damu. Kwa hiyo vile vipodozi vinaingia kwenye ngozi, vinapitia kwenye damu, vinatembea kwenye mwili mzima. Na ndio maana leo ukimwangalia mtu anapaka kipodozi kwenye mwili, lakini ngozi yake ya nywele inakuwa nyeupe. Unaweza ukajiuliza, hii ngozi ya nywele ya kwenye kichwa imekuwaje nyeupe wakati hujawahi kupitisha hicho kipodozi ambacho nakipaka kwenye ngozi? Kwa hivyo ndipo nilipopata jibu, kumbe vipodozi hivi ndivyo vilivyokuweza kuniletea mimi matatizo katika kichwa changu. Kwa hiyo vile vipodozi wakati navipaka viliatende kuniletea uvimbe kwenye kichwa, ambao uvimbe huo ulikuwa umeshaanza kujitengeneza kansa. Na ule uvimbe ulitakiwa nifanyiwe operation utolewe. Na wakati huo nywele zangu zilishaanza kuwa zinanyonyoka kwa sababu kansa tayari ilikuwa imeshaanza kunitafuna. Kwa hiyo ulipotolewa ule uvimbe ulikuja ukapimwa, nikakutwa na chembe chembe ya kansa, wakapima mara pili wakakuta ni kansa. Kwa hiyo ilitakiwa nianze chemotherapy kwa ajili ya kuondoa lile tatizo la kansa ambalo nilikuwa nalo. Ila namshukuru Mungu, mimi pia ni mama mchungaji ambaye nina imani sana za kimungu, nina imani za kiroho. Nilijitamkia mimi mwenyewe kuiondoa ile kansa, na huwezi kuamini ile kansa iliweza kuondoka. Baada ya ile operation kufanyiwa, sasa ni kama wakawa wametibua. Kwa hiyo kukawa kama kuna utando umekuja kwenye unakuja kwenye utosi, lakini kuna mafua yalikuwa yamejaa hapa mazito sana, ambayo mafua hayo yalifika mahali nikaanza kuwa natoa harufu. Mume wangu kwa sababu ya pendo la Kristo alilokuwa nalo ndani yake, nikiwa nikimuuliza, mzee, mbona najisikia nanuka? Lakini alikuwa ananiambia hapana, mke wangu haunuki. Yote yeye alikuwa ni katika kunionyesha tu kwamba nisijisikie vibaya, japo ni kweli nilikuwa nanuka. Kwa hiyo nikarudi tena Muhimbili baada ya kufanyiwa operation mwaka 2017, ilikuwa mwezi wa 6. Ndani ya miezi mitatu hilo tatizo lilivyo cause tena jingine, nikatakiwa tena kufanyiwa operation nyingine ya pua. Lakini bahati nzuri wakaniambia nenda India, nikaenda India kweli, nikafanyiwa hiyo operation. Nikawaambia kutokana na namna ambavyo nimeambiwa nina kansa nikiwa kule Tanzania, baada ya kupewa majibu na jopo la madaktari, ndani kwangu kulikuwa kuna kataa kunasema kwamba mimi sina kansa, japo nje kulipokea kwamba nina kansa. Kwa hiyo nilisimama kwa ujasiri, kwa ushujaa wa kumwambia Mungu, kama uishivyo, ulisema unashughulika na nikishughulika na mambo yako na unashughulika na ya kwangu. Sasa ya kwako ninashughulika nayo na wewe shughulika na ya kwangu, kuhakikisha hii kansa unaiondoa. Na kweli Mungu ni mwaminifu.
Neno linaumba. Sijajua wewe huwa unatamka nini. Kwa hiyo katika maneno hayo ambayo niliyatamka na kwenda India kufanyia operation hiyo nyingine, baada ya kupima tena kule, majibu yakaja sina kansa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani wakati mwingine unaweza kujisimamia wewe kama wewe katika gonjwa ambalo kwa mwanadamu haliwezekani, ila kwa Mungu linawezekana. Na ndio maana watu tunaambiwa amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, lakini amtegemeaye Mungu kila kitu kwake yeye kinawezekana. Kwa hiyo nataka leo nikutoe hofu kwamba dokta, unasema kwamba unatengeneza vipodozi, lakini tukiangalia nywele zako, nimekuwa kweli nikinyanyapaliwa sana, nikipita nikikutana na watu kwenye mitandao ya kijamii, watu wananitukana sana, wananiongea vibaya sana kuhusiana na hichi kipara, mbona we mwenyewe una nywele zimenyonyoka. Hapa unavyoziona hizi nywele zimerudi vizuri sana, lakini mwanzo kulikuwa hakuna nywele, kilikuwa kipara kabisa. Hata ukiangalia hizo picha hapo ambazo zinakuonyesha, lakini ukiniangalia leo nywele zangu zimerudi vizuri sana. Kwa nini nimeongea hivi? Nimeongea hivi kukuonyesha kwamba hata wewe ambao unatumia vipodozi vya ambato sumu au kuweka dawa kwenye nywele, ni kweli kila mtu anapenda kuwa mrembo, lakini nataka nikwambie urembo, kuna urembo ambao ni mzuri, lakini kuna urembo ambao sio urembo mzuri. Urembo ambao unakuletea shida kwenye ngozi yako na kwenye nywele yako, mimi nikuombe kwamba achana na huo urembo. Huo sio urembo salama. It's better ukabaki kuwa wa asili kwa kutumia vipodozi ambavyo vimetengenezwa na Dr. Elizabeth. Vimekuwa ni salama na vimekuwa ni mkombozi mkubwa sana katika ngozi zetu. Lakini katika vipodozi hivi vyenye viambato sumu, usizani kwamba unapotumia vitakuzuru wewe tu. Hapana, vitamzuru baba, lakini pia vitamzuru hata mtoto wako. Mimi mtoto wangu wakati natumia vipodozi nilimzaa akiwa na tatizo kubwa sana la ngozi. Na yote ilitokana na nini? Ni kwa sababu kama nilivyosema, unapotumia vipodozi vinapita kwenye damu, na mtoto anapokuwa ndani, naamini kila mmoja anafahamu mtoto anapataga mahitaji kupitia kitovu cha mama. Sasa zile damu ambayo inakuwa inapita ina sumu zilizotosha, lazima vinaenda kumwathiri mtoto. Mtoto wangu mimi aliathirika sana, alizaliwa na mafangasi ya ajabu, mtoto akawa haponi. Mtoto mpaka daktari akasema, mama, hakuna namna huyu mtoto ili aweze kupona ni lazima uache vipodozi vya ambato sumu. Kwa hiyo unaona ni madhara ya kiasi gani ambayo nimeweza kujiumiza mimi, lakini pia nimeweza kumuumiza na mtoto. Mtoto wangu ilikuwa hata ukimbeba humtamani, kwa sababu sehemu zote za ngozi za kwenye shingo mpaka mgongoni, tumboni, mtoto wangu alikuwa anababuka ngozi. Ngozi yake ilikuwa kama ya mzee, kwa sababu mtoto alikuwa anapata vile vipodozi kwa kupitia mimi mamake ambaye nimetumia. Kwa hiyo mtoto akawa anaathirika bila mimi kufahamu. Lakini pia zile fungus ambazo alikuwa anazipata, mtoto alikuwa anaathirika kupitia mimi, kwa sababu mimi nilikuwa natumia na yapaka vile vipodozi mpaka kwenye matiti. Kwa hiyo kumbuka, matiti yana sumu, ngozi yangu ya mkononi ina sumu, mtoto nambeba shingo naiweka hapa, mtoto nampa lile titi ambalo lina sumu. Sasa huyo mtoto amejaa fangasi mdomoni, amekunywa sumu na zile fangasi zilikuwa zimetoka mpaka sehemu zake za nyuma. Ni kitu kigumu sana wakina mama. Mimi niwaombe tu kwa shuhuda hii ambayo naisikia kupitia mimi, ambayo nilimuumiza mtoto wangu, natamani na wewe uache. Lakini nikwambie tu, nitoe rai kwa baba. Mama kuacha hivi hivi haiwezekani, kwa sababu unakuta wakati mwingine wakina baba mmeoa wakina mama weupe. Unamuona mama anavutia, mama ana rangi nyeupe, mama anapendeza, mrembo kweli kweli. Lakini sasa leo akija kuacha vipodozi ambavyo tayari vimeshaanza kumdhuru, anahisi kwamba unaweza ukamnyoshia vidole, anahisi kwamba unaweza ukamsema, kwa sababu kweli unapoacha hichi kipodozi unakutana na changamoto za ukweli. Mwili unavimba, mwili unachoma, mwili unawasha, ngozi inazeeka, inasinyaa, unakuwa kituko fulani kiasi ambacho unakuta mama akianza kuacha, akianza kuona tu ile hali ya ngozi yake inaanza kuwa mbaya, anaona oho, hapa kuna kuachwa asubuhi na baba. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba baba, wewe ndio una jukumu kubwa sana la kumsaidia mama kutoka kwenye uraibu wa vipodozi vya ambato sumu na akarudi katika uasilia wake aliyokuwa mwanzo. Pia utakuwa umemkomboa baba, Umemkomboa mama, lakini pia umemkomboa mtoto wako mwenyewe. Na mama naamini kwamba atakapokuwa anaacha hivi vipodozi, hata anavyoanza kubadilika ile ngozi, anavyoanza kuwa kituko fulani, baba, yani mama hatashtuka wala hataogopa, kwa sababu atakuwa anajua kabisa baba umemsaidia. Kwa hiyo baba, una jukumu kubwa sana la kumsaidia mama. Wewe ndio simama katika mstari wa mbele kuhakikisha unamtoa mke wako katika uraibu wa vipodozi vya ambato sumu na akabaki kuwa salama. Basi mtakuwa mmejenga au mmeilinda familia na mkawa na familia bora kuanzia wewe, mke wako, lakini hata vizazi ambavyo atakuwa anavizaa kutoka nyuma yake. Na mama, nikwambie tu ukweli, wakina baba wengi wanapenda kupata watoto wazuri, watoto waliokamilika, watoto wenye viungo vyao vyote. Lakini mtoto akizaliwa kituko fulani, nikwambie tu ukweli, baba kumkimbia mwanamke kwake sio kazi ndogo, ni kazi rahisi sana. Yaani anaona tu kwamba mbona katika ukoo wetu hatuna watoto wa staili. Mama anakuacha unateseka mwenyewe na mtoto, baba anasepa anaenda kuoa mwanamke mwingine ambaye anaamini yeye ndo atamzalia watoto ambao wanaweza kuzaliwa watoto wenye viungo vyote ambavyo viko salama. Kwa hiyo baba, bado unaona kwamba una jukumu kubwa sana la kumsaidia mama kuweza kuondoka katika uraibu wa vipodozi vya ambato sumu. Na kama umeyasikia haya ambayo mimi nimeyapitia katika hizo changamoto, basi naamini baba utachukua hatua, lakini hata mama mwenyewe pia unaweza kuchukua hatua ya kuachana na hivi vipodozi na tukabaki njia kuu kwa kutumia vipodozi bora kabisa ambavyo vimetengenezwa na Grace Products Limited, ambapo hapa tunatengeneza kuanzia dawa za meno za asili, zipo za watoto ambazo hazina fluoride, lakini pia zipo na dawa za wakubwa ambazo tumeweka viambato vya asili ambavyo vitakufanya meno yako mpaka unakuwa mzee bila kuwa kibogoyo. Lakini pia tunatengeneza na vipodozi mbalimbali kama mafuta ya nywele, tunatengeneza shampoo ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo, ina conditioner ndani yake, tunatengeneza mafuta ya avocado, tunatengeneza mafuta ya Grace My Baby Garden ambayo ni mafuta ya watoto, tunatengeneza lotion ya Grace Organic Lotion aina ya garlic and honey, lakini tunatengeneza pia lotion ya Zoa Zoa. Kwa hiyo nikukaribishe uweze kununua bidhaa zetu ambazo zipo katika maduka yote ya vipodozi, kwenye famasi zote, kwenye supermarkets zote, lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho. Kwa ushauri zaidi kwa wewe ambaye unatamani kutoka kwenye uraibu wa viambato sumu, lakini sio lazima umetumia tu viambato sumu, kwa sababu vipodozi hivi ni vipodozi ambavyo vitakuzuilia usiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Na kama tunavyoona sasa hivi kunakuwa na matatizo mengi ya pumu za ngozi za watoto, sijui pumu ya ngozi ya mkubwa, sijui nini, makorokoro kibao. Lakini ukitumia vipodozi hivi utakuwa salama zaidi. Njoo pale Segerea mwisho, tuko pale, ofisi yetu inatazamana na geti la kutokea madaradara. Ukiangalia mbele yako utaona kuna gorofa kubwa pale la vioo. Gorofa ya kwanza utakutana na bango kubwa la Grace. Tuko pale kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Tutakupa ushauri wa kutosha kabisa namna gani ya kuweza kuitunza ngozi yako isiweze kuharibika. Lakini usiache pia kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, YouTube, wewe andika tu Grace Vipodozi. Lakini pia utajifunza pia vipindi mbalimbali au mafundisho mbalimbali ya kuhusiana na vipodozi vyetu. Andika Grace Vipodozi pale YouTube utapata vipindi mbalimbali ambavyo vinahusiana na bidhaa hizi za Grace Products.
Zoazoa is the way to go.